Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa tupo katika kijiji cha Moma, kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutazama hali ya upatikanaji wa maji katika eneo hili, hali ambayo kwa awali walikuwa wanahangaika swala la upatikanaji wa maji, lakini kwa sasa wananchi wanaishukuru serikali na kuipongeza kupitia RUWASA wanapata huduma ya maji na kila kitu kinakwenda sawa, shughuli za kimaendeleo zinafanyika kama inavyohitajika. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Lydia Hamisi Matola, ni mkazi wa Moma. Kuhusu kero ya maji kwa sasa hivi kwa Moma kama Moma tunashukuru Mungu. Tunashukuru sana hii nini RUWASA kwa kutuletea hili swala la maji. Ili tunawashukuru sana tena kwa asilimia nyingi, kwa sababu tulikuwa tumehangaika sana Moma, kwa sababu tulikuwa tuna kisima kimoja tu.
Ashura Salumu Mwava ni mkazi wa Moma, kata ya Moma. Mara ya kwanza shida yetu kubwa ilikuwa ni maji. Tulikuwa tunapata shida sana kuhusu maji. Vijiji vinne tulikuwa maji vinategemea sehemu moja. Tulikuwa tunahangaika sana kuhusu maji. Lakini serikali ikafanya juhudi zote na jitihada zao zote kadiri ya uwezo wao, wakatupatia maji. Kwa kweli sasa hivi tunaishukuru serikali, imetupatia maji, hatuna shida ya maji. Zamani kwa kweli tulikuwa saa 10 tunaamka, tunaenda huko visimani huko.
Jina langu ni Abdalla Mfaume Katonya, ni mkazi wa kijiji cha Moma. Kwanza kabisa nawashukuru RUWASA kwa kutuletea mtaji huu. Hapo nyuma tulikuwa na shida sana ya maji, lakini kwa sasa hivi shida ya maji hatuna.
Kwa jina naitwa Husna Kunoja, mkazi wa Moma. Swala la maji kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu, maana tulikuwa tunapata visimani huko. Ila kwa sasa hivi tunashukuru maji yanapatikana. Hamna foleni na yanapatikana kwa ukaribu. Mimi mfanyaji wa biashara wa Moma, mnauza mgahawa. Kwa hiyo kwa uhitaji wa maji tunashukuru yanapatikana kwa wakati.
Kwa jina naitwa Isa Hassan Likwale, napatikana kijiji cha Moma. Kuhusu kero la maji sio tatizo sana, kwa sababu maji tunawashukuru RUWASA wametuletea maji yanatoka katika kata hii ya Moma. Ukiangalia Dingwida maji wanapata, ukiangalia kijiji cha Lukweta maji wanapata, kijiji cha Moma chenyewe maji yanatoka.
Kwa majina naitwa Engineer Hamisi Mashindike, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Mtwara. Tulikuwa na mradi katika kijiji cha Moma uliotekelezwa kwa mwaka wa fedha uliopita wenye thamani ya shilingi milioni 200, na mpaka sasa wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji bila tatizo, kwa sababu mradi umeshakamilika 100% na tulishaukabidhi kwa jumuiya ya watumiaji maji, jumuiya ya Msanga Mkuu ambayo inaendesha huo mradi. Sisi tunawashukuru na sisi tunawaahidi huduma ya maji itaendelea kuwepo, na wao pia tunawasisitiza wahifadhi miundombinu kwa sababu serikali imewekeza fedha nyingi. Wasiharibu miundombinu ya maji kwa sababu serikali inatumia fedha nyingi kuwekeza kwenye miradi ya maji. Wawe walinzi wa miundombinu ya maji iliyowekezwa na serikali.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo mmewasikia wananchi kutokea kata ya Moma katika kijiji cha Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, vile ambavyo wamezungumza hasa kuhusiana na namna kodi zao zilivyotendewa haki. Wananchi wa hapa wanashukuru kile ambacho kimefanyika hasa katika upatikanaji wa maji. Kwa niaba ya timu nzima ya Faida Online TV, mimi naitwa Habiba Mpimbita.